Mbinu mibovu na upangaji wa matokeo imetajwa kama chanzo kikuu cha bodi ya michezo ya kubahatisha nchini kuzuia michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara kubashiri matokeo yake. Malio Cheto Njedengwa anayo taarifa zaidi.
Kanisha wadau wa michezo ya kubahatisha katika semina inayolenga kuelimisha sheria zinazotawala mchezo huo. Abasi Tarimba ni mkurugenzi wa bodi ya michezo ya kubahatisha nchini, anaeleza umuhimu wa sekta hiyo kwa uchumi wa taifa.
Ni michezo ambayo imevutia watu wengi sana. Ni michezo ambayo inapendwa hasa kwa kuwa uchezaji wenyewe ni kutabiri matokeo ya michezo, hususan football, na Tanzania tunapenda football. Hivyo tumeona kwamba ili sasa kuweza kuweka mikono yetu sawasawa katika kuhakikisha kwamba shughuli hizi zinasimamiwa kwa ukamilifu, ni dhahiri panahitajika kuwepo na rules.
Nikataka kujua kwa nini michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara matokeo yake hayawezi kutabiriwa sawa na ligi zingine duniani. Tarimba anasema
kwa kutumia ligi ya nyumbani unaweza ukazua mashaka. Sasa wewe unajua ligi zetu za nyumbani hazina weledi sana kama zilivyo ligi za nje. Hivyo ndio maana tunasema kwamba ni vyema wakati wote wakatumia ligi za nje ambazo si rahisi kwa Tanzania kutia mkono na kuinfluence matokeo kule.
Huruka Karonyere ni mshiriki wa semina ya wadau wa michezo ya kubahatisha. Hapa anazungumzia umuhimu wa semina hiyo.
Uwazi zaidi, kwanza uwazi zaidi kwa mchezaji, kwa sababu mchezaji ni lazima awe na umri zaidi ya miaka 18, kwa hiyo ana akili timamu. Anachocheza na anachopoteza au kushinda kiko wazi.
Takwimu za fedha zinaonyesha sekta hiyo kwa msimu wa mwaka 2015-2016 imeingiza bilioni 80, huku serikali ikikusanya kodi ya zaidi ya shilingi bilioni 4 na ikatajwa kuajiri wa Tanzania 4,000. Malio Cheto, TBC, Dar es Salaam.